Rawa Abu Nuaim fi al-Hilya. Abu Nuaim anasimulia katika kitabu chake Hilya. An Yahya ibn Abdul Hamid. Anasimulia Yahya ibn Abdul Hamid Al-Hammani. Qala kuntu fi majlis Sufyan ibn Uyayna. Siku moja huyu bana alikuwa katika darasa la Sufyan ibn Uyayna. Fajtama alayhi 1000 insan. Walikusanyika katika darasa la Sufyan ibn Uyayna rahimahullah watu kama 1000 wamekuja darasani. Watu 1000 wamekwenda kusoma maneno ya Mungu na Mtume. Leo sisi tunakusanyika viwanjani na tunapitwa na swala kwa sababu ya kuangalia mpira. Hivi Waislamu, na kuulizeni swali. Hivi mna akili sawa sawa? Mpaka unapitwa na swala kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mkutano wa kisiasa, unapitwa na swala. Hivi una akili wewe? Ukimwona mtu anaacha kuswali ujue ana matatizo ya akili. Kwa sababu gani? Sala ukiacha na ukafa bila kusali, tutakuombea dua, tupe maji, tutakula biskuti, tupe kila mmoja aondoke na dafu na kila mmoja aondoke mikate. Umekufa bila kuswali mwanangu, kisago tu. Nikupeni mfano. Shekhe, si mashekhe tunapokwenda kuzika, baada ya kuzika si huwa tunasimama kaburini tunamfundisha maiti yule, al-ana, hivi sasa, ya atika, watakujilia, watakufuata, malakani, malaika, si huwa mnasikia hiyo? Alkarimani, wema, fala yafzuak, wasikutishe, wala yarhubak, wasikubabaishe, fa innahuma, hao malaika hao, khalqu min khalqillah, ni viumbe kama viumbe wa Mungu tu. Asalala we liingie jamaa lenye miraba 6 hapa, anakaa mtu hapa. Chukua mfano pale, aingie jamaa pale ule mlango, amevaa kanzu halafu hana kichwa na anatembea na anakuja hapa tena, anakuja anakaa hapa karibu na Sheikh na mimi mbele yangu, anabakia mtu hapa. Oya mwanangu, mimi nalala huko. Fa mchezo nini? Hana kichwa. Afambia msikimbie jamani, nimekuja kusikia, nasikia Sheikh Rusaganya yuko Mwanza.